Captain Neema Swai, kwanza nikupe hongera sana kwa kuandika historia.
Asante sana, nashukuru pia. Na
Unajisikiaje kuwa mwanamke wa kwanza ama rubani wa kwanza kuendesha ndege kubwa kama hii kwa Tanzania?
kwa kweli nimefurahi, ni nafasi ambayo watu wengi wangeipenda kuwa nayo, sio tu Tanzania, pia Afrika. Lakini hii ni ndege ya kwanza Afrika kuwa kitengo hiki, kwa hiyo nimefurahi sana. Naam.
Sawa sawa. Na pengine nini hasa siri ya mafanikio yako hasa? Maana naweza kaita ni mafanikio haya.
Wazazi wangu ndo siri ya mafanikio yangu. Yaani wananipa moyo, wananifundisha kila siku jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kufanya kazi na jinsi ya kujituma nikiwa kazini. Kwa hiyo hiyo ndo siri yangu mimi.
Sawa sawa.
Naam.
Kuwa mwanamke wa kwanza rubani hii kupewa na dhamana ya kuweza kuendesha ndege kubwa hii, na si tu ndege kubwa, ni ndege ya kwanza ya mizigo kuwasili hapa nchini. Hili lina maana gani hasa kwako?
Hii ni milestone kwangu kwa sababu ni ndoto yangu ilikuwa kuendesha ndege ya mizigo, na nashukuru Mungu kwamba imekuja nchini kwetu. Kwa hiyo nimepata hii nafasi ya kuendesha hii ndege. Naam.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, pengine kwa yule mtoto wa kike anayekutizama hivi sasa ambaye anatamani kuwa na ndoto kama yako, nini akifanya aweze kufikia mafanikio ambayo umeyafikia wewe hii leo?
Mtoto wa kike anatakiwa kujua kwamba hii kazi anaiweza, asiogope, aipende na aione kama kazi ingine yoyote. Kwa hiyo ni moyo wake tu kuupenda hii kazi na anaiweza.